Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, tuko katika madrasa ya As-Sami'un na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuleta amana ambayo imetoka kwa mama yetu kutoka Saudia ambayo ni shilingi 21,000, na alhamdulillah tayari nishampatia amana hiyo shekhe wetu ambaye yeye ndio msimamizi wa klasi kama hii ya hawa mandugu zetu mnaoona hapa, na baadhi yao ambao kwamba ni wengi hawako hapa kwa sababu ya changamoto mbalimbali, wengine wako kazini, wengine wako na kama atakavyokueleza mwenyewe mwenye mahali kama hapa anisimamia. Basi sisi tupenda tutumwambie mama yetu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, na inshallah amana yako iliyobakia 21,000 tutaifanyia kazi kama ulivyotaka mwenyewe. Tayari 21,000 tushampatia mgonjwa wetu kama ulivyoona katika video iliyotangulia, na hizi 21,000 tayari nishapeana, na 21,000 iliyobakia inshallah baada ya kuifanya kazi tutakutumia video. Barakallahu fik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matil azim. Alhamdulillah alladhi a'tani rabbal alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Amma hakika niko hapa na Abu Shuraim ambaye ametujia, ametusurprise hapa, amesema kuna mama mfanye kheri. Baada ya kuona kazi hii tunaifanya, ametutunuku shilingi 21,000 kwamba tuendeleze zaidi. Alhamdulillah rabbil alamin, hatuna la kusema wala hatuna la kufanya isipokuwa ni kumwombea dua mama huyu. Mwenyezi Mungu ambariki, atoe, amzidishie mara alfu hii kitu alichotoa. Ama hakika madarasa yenyewe ina uhitaji mkubwa, na hapa tulipo kama mnavyoona tuna wanafunzi kwa changamoto nyingi ambazo zilizoko hapa, wanakuja kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi. Sasa wanapokezana, kuna wengine wanafanya biashara wakishirikiana, leo mmoja anabaki katika biashara, mwingine anakuja. Wengine wanatoka mbali mbali kiasi ya Mariakani, Msambweni, wanakuja madrasa hapa kwa ghera, kwa sababu hakuna mahali ambapo wanaweza kusoma dini isipokuwa hii ndio madrasa yake peke yake. Tumeweza tumegusa mioyo yao kwa hakika. Ni watu wa kweli, wa madefu ni watu wa kweli, viziwi ni watu wa makweli, si wanafiki. Wakipenda wamependa, wakichukia wamechukia. Kwa mfano, kwa ufupi, kama hivi sasa wao wamependa dini, basi hauwatingishi. Walikuwa zamani walikuwa hawafanyi mambo mengi, lakini sasa tunafundisha masomo yote kama mnavyoona. Sana sana tuna Qurani, fiqh, saira, vitu vyote. Na zaidi tunaomba kina mama kama mama yetu huyu ambaye Saudia wajitokeze, watusaidie, jazaka kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunasema shukrani sana, hatuna la kuwalipa wala hatuna la kumlipa pia Abu Shuraim, ndio aliyotangazia mpaka tukafika hapa. Sisi tuko hapa takriban miaka 10 na lakini tulikuwa hatujulikani. Sasa alhamdulillah tunajulikana, watu wameanza kutujua tunafanya kazi gani, na hata wanafunzi wenyewe wameongezeka kwa sababu walikuwa pia hawajui. Sasa tunasema shukrani sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie, Mwenyezi Mungu akuepushie kulala kheri, Mungu akuepushie kulala shari, akuponyeshe maradhi yako, akufungulie kila la kheri. Mwenyezi Mungu akutimizie haja zako kama ulivyotufikiria sisi. Mwenyezi Mungu akufikirie wewe zaidi ya Rabbul Alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqil mustaqim birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam, ndugu zangu watazamaji, tuelewe ya kwamba kabla ya klasi hii, yani kujulikana, au unaweza kusema kabla ya klasi hii, yani kujitayarisha na masomo kama haya, na hawa ndugu zetu ambao kwamba hawana uwezo wa kusikia wala hawana uwezo wa kuongea, Kujua kuwa kuna kheri kama hii, hapo awali ilikuwa hawana njia ya kuweza kuisoma dini yao, lakini kwa sababu ya mzee wetu tunaona kuwa alhamdulillah mandugu zetu hawa nao wameweza kupata njia ya kuijua dini yao. Hebu niambie wale mandugu zao ambao kwamba hawakuweza kuipata nuru kama hii, hebu niambie sababu itakuwa ni nani iliyowafanya wao wasiweze kuijua dini, ikiwa si sisi ambao kwamba labda ilikuwa tunao ujuzi wa kuweza kuwakusanya na kuwapa kheri kama hii au nuru kama hii ya Uislamu. Kwa hivyo tuwaambia watazamaji wetu wapendwa, ni lazima, ni wajibu, ni kama namna tunavyosimama imara kuhakikisha watoto wa kawaida au watu wa kawaida wenye macho yao, wenye masikio yao, wenye midomo yao ya kuongea, tukawa tunawatarishia madarisi makubwa makubwa na kuwaelimisha, basi ni lazima, ni wajibu. Na hawa ambao hawana uwezo wa kuongea, hawana uwezo wa kusikia, ni lazima tuwapangie mikakati, na mikakati alhamdulillah ishapangwa mikakati na mzee wetu, isipokuwa tu kilichobakia ni nguvu. Tuone jengo lao hivi sasa, tuone kwa wana jengo lao mahsus, yani tuseme kwa hili ni jengo la As-Samiuna Madrasa, yani tuone wana jengo lao, wana kila kitu chao, wana walimu wao, ndipo hapo tutasema ya kuwa tumeweza yani kuwafikiria mandugu zetu kama hawa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.